Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
E bwana, na ni kituo cha burudani Bennyclassic TV, fahari ya Afrika, na leo tupo zetu kitaa. Leo nimetembelea katika mtaa ambao kuna superstar ambaye anafanya vizuri na ni kijana chipukizi sana ambaye pia kwenye TikTok, Instagram, YouTube anapatikana sana, anajulikana kama kwa jina la Gatuso. Na leo tumekuja kupiga naye story tupate kujua mali matatu kutoka kwake, yapi yalijiri 2024 mpaka sasa hivi 2025. Cha kufanya wewe nitege sikio. Vipi hali?
Asalamu alaikum.
Uko fresh?
Nashukuru Mola tuko vizuri.
Kizazi
Kama kawaida form 4.
Form 4. Kwa nini umetumia neno form 4?
Form 4 ndo level ambayo nimefikia kwa sasa hivi.
Eh bwana, unatamani kufika mpaka level gani?
Mimi natamani pite zaidi ya form 4.
Ukipita form 4 ndo unaingia hatua gani?
Monday.
Monday.
Yani kutoka form 4 kisha Monday.
Ah, basi fresh. Mimi nilikuwa sifahamu bwana, wewe nimejua kutoka kwako. Sawa bwana, mimi ningetamani tujue kitu kimoja ambacho ni skendo na ni comment ambazo zimetoka sana katika mitaa au mashabiki zako na wapinzani ambao wasiopenda kazi zako wanazungumza kwamba tunzo uliyopewa umepewa kishingo upande, ilikuwa haikufai. Wewe una maoni gani dhidi ya hizo comment?
Mwenye aliona mimi nilipewa kishingo upande azidi kuona tu kama nilipewa kishingo upande. Lakini watamazaji wote benye baliona kazi zenye nilifanya. Kwanza ilikuwa inafanya bakifika tu tunaingia kwenye kipengele cha mchekeshaji bora wa mwaka. Mule mule vile mugawaji wa tunzo ilikuwa Gatuso, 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 ilikuwa saa wimbo abaneo. Kwa hiyo mwenye anaona hivyo aone hivyo. Na wale benye bali support nashukuru sana kwa kuwa support yao nimebeba tena mzee wa swaga.
Hebu onesha kwanza swaga zingine tuone. Kula chuma. Eh bwana, basi fresh, lakini pia ningetamani kujua kitu kimoja ambacho tulipiga story na mzazi wenu, tumseme mzazi wenu. Sijui ushampata mzazi wenu ambaye amewakuza nyie.
Nani kukuza?
Mzazi wenu
Mzazi wetu? Mimi sina mzazi bro. Mzazi wangu ni kundi yangu tu.
Wa kizazi kipya sio mzazi wako?
Wa kizazi kipya sio mzazi wangu.
Kivipi?
Yaani kivyo vyote vile. Yeye ni mzazi wangu, amenikuza mimi, ameshanitengenezea kitu gani ambacho kilionyesha kweli amenikuza.
Eh bwana, lakini pia tukiangalia watu wanadai kwamba wa kizazi kipya alianzisha formula ambayo wewe unaipitia, uvaaji, utengenezaji wa muonekano, wanadai kwamba una copy kutoka kwa wa kizazi kipya, na ndio maana pia wanasema kwamba hii tunzo umeipewa tu kwa sababu ni hivyo. Sasa hebu tuje kwako na wewe, je, hiyo style ambayo wewe uliamua kuingia nayo, wewe uliibuni vipi kabla ya kizazi kipya hajatoa vitu vyake?
Mwalimu uwaga anafunza mwanafunzi, anaenda pigana na mwalimu wa yengine ekole, ule mwanafunzi ule. Unasikia? Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba Jackson hajanitengeneza mimi. Na hatujawahi kukutana naye akanisaisha kitu hapo na hapo unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Hatujawahi kukutana naye. Na mimi ninachokijua mwanafunzi wa mtu au mwalimu wa mtu ni yule ambaye anashiriki naye kwenye kazi nyingi kwa kumpush ule mtu ili mradi afanye nini, aonekane kupitia ule mtu. Sasa ye Jackson ni mwalimu wangu kwa kazi hii pi ambayo aliwahi kushiriki na mimi na kunisimamia yeye kama director wangu.
Unajua kuna watu wengi ambao saizi wanafanya vitu ambavyo Diamond Platnumz anafanya, Alikiba, Konde Gang, kwenye lebo ya Next Level pia watu wanafuata jinsi ambavyo Rayvanny anafanya. Na pia tukija kuangalia katika upande wa filamu au upande wa uchekeshaji, kuna staili ambayo wa kizazi kipya aliianzisha hapo kabla. Pia tukija kuangalia katika upande wa uzungumzaji, uvaaji, pia watu wengi walipitia nini? Walipitia ule mwigo, waliiga kuvaa zile staili, sawa? Na wengi pia walijitahidi kupitia kwenye ule mfumo lakini hawakuweza. Na ndio maana watu pia wanasema kwamba ambaye ni Gatuso alipita na akaboresha zaidi na kusema kwamba nini? Amepita wapi? Kwa wa kizazi kipya. Sasa ukiwa unasema kwamba eti wa kizazi kipya hajawahi kukuelekeza kitu, hajawahi kukupaga ushauri, sawa? Hebu tuchukue sasa kwa hiyo style ambayo wewe unaitumia.
Hiyo staili aliyekuelekezaga wa kwanza alikuwaga ni nani kukuelekeza kuvaa ule uvaaji wako, staili yako unayoongea, au in short mwalimu wako alikuwa ni nani?
Mimi kwanza nisiende mbali.
Ndio.
Yeah, mimi niliwahi kukutana na mwalimu mmoja tu mwenye anitia kwenye mambo ya sanaa, na mpaka sasa hivi yeye ndo director ambaye anakuwa na direct movie zangu.
Ndio.
Na yeye ndo shooter ambaye anakuwa na shoot movie zangu. Kwa hiyo ule ushirikiano ambao tulianza nao kule na kunichoka kwa mimi sina kipaji, kwa sababu alijua nina kipaji, ndio maana alihukumana na mimi. Unaona? Baada ya hapo tulifanya makazi japokuwa hazikwenda sana, lakini tulikuwa tunapambana. Tulikuwa tunaenda location tunashindia maembe. Lakini mimi huyo Jackson kwa nilikuwa simjui. Nilikuwa simjui, kafikia mwaka 2015 na 6 ile. Sasa sikumbuki vizuri. Wakaja kutoa ile Queen wa Kijiji. Unaona, walivyotoa Queen wa Kijiji, ye alikuwa atia hata ndevu. Lakini mimi kuna wale wakarubandika bakankebe ba Muanda. Niliwahi kuonaga wanatia zile makeup nyeupe za kupaka hivi.
Ndio.
Unaona, na mimi naye nikafikiria, je, mimi naweza nikachukua ugundi huyu nikajaribu kumeki naye hapa, haitoenda hiyo ngoma. Nilivyojaribu ngoma ikaenda. Unaona? Na nikaja kuona movie ya Jackson wa Kizazi Kipya Queen wa Kijiji mwaka 2015. Unajua ni mwaka 2015 Queen wa Kijiji. Hana makeup. Utofauti na bro, unaweza ukafanya kitu kikaenda, na kuna watu walikutaniwa wanafanya vitu haviendi.
Ndio. Kwa hiyo in short ni kwamba wewe ulikuwa unafanya kitu sawa, lakini kilikuwa kijaonekana kwa watu, lakini yeye alivyokuja kifanya kitu kikaja kikang'aa, yani ikaja kuonekana kwamba wewe umefanyaje, umekopi.
Moja kwa moja. Ndio.
Basi sio mbaya, lakini pia ningetamani kujua kitu kimoja, uliwezaje kujiandaa au ni ubunifu gani ambao uliuandaa wewe ukiwa kama mwigizaji mchekeshaji, uliweza kuubuni mpaka ikapelekea kuangusha wote ambao walikuwa wapinzani wako mpaka wewe ukaja kuchukua tunzo yako?
Yeah, ubunifu ni mkubwa sana, na mimi ni mtu mwenye niko chini ya usimamizi wa kundi. Kwa hiyo kitu bunifu tunajumuisha kwenye kundi.
Ndio.
Na ndugu yangu director Elmika ndo shooter ambaye anakuaga na shoot movie zetu, na ndo anakuaga anatunga story nyingi za movie zetu.
Ndio.
Na wasanii wenzangu wakina Masa, wakina Master T tulikuwa nao, wakina Michael Manga. Lakini sasa hivi kwa kuwa Mungu amewapigisha hatua kidogo, wameshakuwa huko mamtoni huko.
Mamtoni?
Ngambo za pili huko, nchi ya tatu huko.
Ndio Mamtoni.
Kwa hiyo mamtoni na maana wameruka mamtoni kule. Unaona? Kwa hiyo niliwahi kufanya kazi bro, mimi katika wapambanaji mimi nimepambana sana, lakini sikuwahi kukutana na comedian yoyote yule mkubwa akaja kusema mimi najua.
Najua.
Lakini kila na ya munielewe saa cha ene.
Comedian. Umo umo.
Kila comedian ambao nilikuwa nakutana naye mkubwa alikuwa ananiponda ili mradi mimi nikate tamaa nisiendelee na kila ambacho nilikuwa natakiwa kukifanya. Lakini kwa kuwa nilikuwa na ndugu zangu wanakundi vizuri, ilikuwa akinikata tamaa huku huku ndugu zangu waniambia, bwana unajua sana. Kwa hiyo ile nipatia nguvu ya kufocus na kazi. Nilivyopambana kazi mpaka mwaka ambao tumuacha kule nyuma kule mwaka 2022 nikawa nagusa tunzo yangu ya kwanza mu mikono yangu.
Kabisa.
Natokea vile gisi niligusa ile mwaka 2022 22.
Ngapi? Mwaka gani?
Jini na mbili, 2022, 2022, ishirini na
2022.
elfu mbili, 2022, 2022. Nilivyogusa tokea mwaka ule mpaka sasa hivi niko nazigusa.
Unazigusa. Kwa hiyo in short tunaweza kusema kwamba hautoki on trending. Umenata.
Hiyo ndo majibu.
Bwana,
Unaona maswali yote yenye ulijiuliza hapo majibu ndo hii.
ndio lenyewe.
Sasa kama mimi kweli mnasema eti tunzo azinifai, tuachie mashabiki kazi, watupambanie kwenye tunzo zifuatazo za mwakani. Tuone tena mshindi atakuwa nani. Juhudi ya mtu ndiko inapatia mtu tunzo. Mimi nimepambana sana. Na Jamhuri yetu ya Demokrasia ya Kinyarugusu imeona wapi tulitoka. Na ndio maana walifikia stage ya kusema nini? Gatuso, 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 Gatuso.
Lobile Rwembo Youth Center.
Ndio.
Ilikuwa saa kwa ile na ya na Yesu ine na Yesu shishi chimbe no ya na ke ine ndio balikuwa imba jina yangu mu.
Eh bwana.
Sasa wewe ukate kitu cha mashabiki.
Oh.
Sawa, baisha nzimba Gatuso Gatuso ukisoma mule Jackson wa kizazi abata kupiga chupa.
Pigwa chupa na kichwa.
Utapigwa chupa na utafia pale pale.
Kuna chupa hii.
Yeah.
Eh bwana. Sawa, mimi nimependa sana kwa maelezo yako ambayo umeyatoa. Eh bwana, mimi nadhani mnamsikia mengi ambayo anazungumza, huyo ndo Gatuso bwana. Lakini twende katika harakati zingine za kumalizia malizia. Na licha ya wewe kuchukua hii tunzo, nadhani hapo mbele kuna tunzo zingine ambazo zinaandaliwa. Wewe kama wewe umejipangaje?
Bro, mimi ni mwakilishi tu.
Ndio.
Neno alipingwi.
Anapinga.
Unasikia?
Eh bwana.
Matendo ndo yanakataliwa, lakini neno halipingwi.
Anakataliwa. Anapinga.
Likinenwa limenenwa.
Eh bwana. Na pia ningetamani kujua ni tofauti gani ambayo umeiandaa toka 2024 na hii 2025. Utofauti gani ambao labda utakuwa umewaandalia watazamaji wako ambao wanakutazama saa hizi kwenye Bennyclassic na ambao wanakutazama pia kwenye chaneli yako?
Ya, nitake kuambia kwamba tulichokifaidi mwaka 2024 ili imebaki wafanye kama kusahau.
Ndio. Ndio.
Tuangalie sasa mwaka 2025 vitu ambavyo nitawaletea bro. Huu mwaka sasa kama batasema nimegusa sehemu, watasema.
Atasema
Kwa kuwa huu mwaka huu nitafanya kazi na kila kazi ambayo nitafanya itaenda.
itaenda. Na ikatokea sasa kuna mtu ambaye anatamani kuja kujiunga na wewe afanye kazi ili umpushi, unaweza ukatoa msaada kwa kiasi gani labda?
Mimi sifanyi kazi kwa kiasi kwa sababu mimi nilivyoanza kazi sijatozwa kiasi chochote kile cha pesa.
Ndio.
Kwa hiyo anayetaka kuja kujiunga, kutafuta nafasi ya kusapotiwa na kusogezwa, haja akaribie.
Bwana. Kwa hiyo tuseme kwamba kundi bado lina uwezekano wa kusajili wasanii wengine wapya.
Ya, so kusajili kusema eti tunasajili kwa niaba ya tumeshakosewa, hapana.
Ndio.
Wasanii tunao.
Ndio.
Lakini kwa kufurahisha jamii unaweza ukakatisha ndoto za mtu, huenda alikuwa na ndoto na ile kazi ambayo unamkatisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kumkatalia kwako wewe ukawa unamkatisha na kuzima ndoto yake.
Sawa.
Lakini ukimkubalia anakuja kujiosha, msanii mwenyewe anajionaka, uno tawa style ile yani wane umpira. Uno mpira aswale ani ngire mani achi abo montare. Akianguka mara pili kumoto, umoto sasa ieshile yani pajile ani ngire mani mwiloba muntaro. Kuko bebako na roa. Mu mitaro mu banaroa basanii banatoka Kongo.
Basi fresh. Lakini pia ningetamani kujua kwenye kundi lenu ni msanii yupi ambao wewe unamappreciate sana, ambao unamkubali na ambao pia unatamani sana kila muda kuwa mnafanya naye kazi?
Ya, mimi nisiwe mnafiki, wasanii wangu wote waga na wakubali.
Unawakubali. Unajua pia mwalimu kama mwalimu darasani waga anapenda wanafunzi wote, waga anawapenda kabisa. Anasema wanafunzi wangu wote mimi siwezi kupenda wakose. Lakini kuna yule ambaye kwake uwaga ni mkono wa kulia. Tuje upande wako sasa, wewe katika wasanii wenu ambao mpo nao kwenye lebo moja, ni yupi ambao waga unamkubali zaidi sana na unapenda sana kufanya naye kazi?
Masa.
Masa. Ushafanya naye kazi ngapi labda?
Yaani kila kazi ambayo nishagafanya hapa kwenye ulimwengu wa sanaa na kuaga naye
Ndio. Na kwa nini waga unampointi yeye muda mwingi sana, usichukue labda wengine kujaribu au uchukue ubebe wengine? Kwa nini waga unapenda sana kwenda na yeye? Ni vitu gani ambavyo vinakushawishi sana upande wake?
ni kule kwenye tulitoka.
Nikotoka.
Tulikotoka tunapajua sisi kama wana Revolution Empire.
Ndio.
Kwa hiyo sio muda wa kusema eti tunafikia stage tuvurugane mradi tuchukue wapi, hapana.
Ndio.
Wale wale ambao tulitoka nao wanaweza kazi na mpaka sasa hivi ndio tutaenda nao.
Kabisa. Bwana, mimi niseme asante sana, na pia kwa kumalizia ningetamani tu utoe neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama na neno lingine la mwisho umalizie kwa watazamaji wa Bennyclassic TV.
Ya, nitake kuahidi watamazaji ambao wanazidi kunitazama mimi, nitake kuahidi mimi ni nyota iliyong'aa kwao.
Ndio.
Na vile gisi nilivyong'aa, nitajikaza sana nitoke kunyota niingie hata kulaline kidogo. Juu nizidi Kuwaka.
Kuwa
Na siku nikifika kujua basi kimbie juu nitalunguza sana.
Kabisa.
Nitalunguza sana kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kampani ambayo amenipa kutoka mwaka 2024 mwanzo mpaka tukafika mwisho kwenye hatua ya mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Nilishukuru sana kwa ushikaji wao mkono ambao wamenishika mimi mtoto wao. Pia niwaahidi hivi mashabiki zangu, mwaka huu mutajiandaje na cheko, mutaweza?
Ndio. Bwana, huyo ndo Gatuso bwana. Mimi niseme inshallah hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mimi naitwa 0925 kwenye mikrofoni, wacha tuishie zetu hapa. Asante.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.